Na wahudumu wa bodaboda katika kaunti ndogo ya Mwea wamezindua mpango mahususi wa kujipatia beji za utambulisho. Hatua hii inalenga kuimarisha uadilifu na usalama wa wateja wao. Wahudumu hao wamelalamika kuhusu kudorora kwa usalama, huku walaghai wanaodai kuwa wanabodaboda wakiwaibia wateja na kutekeleza vitu vingine vya uhalifu. Ili kukomesha uovu huo, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Embu Pamela Njoki ameanzisha hazina ya kuwezesha wahudumu hao kusajili katika vyama halali ili kupata beji na fulana zilizo na viakisi kwa ajili ya usalama wao na vilevile wa abiria.
Fuata sheria kwa sababu sheria lazima ifuatwe. Kwa hivyo msione ni kama wanawasumbua ama wanataka kitu kidogo ama kitu kikubwa. Unajua, usipofuata maagizo yale ambayo imewekwa na serikali, utaona ni kama tu wanataka kitu kidogo, na si kitu kidogo wanataka, wanataka uzingatie, kwa sababu ukizingatia hautasumbuana. Wacha nikupatie 50 bob ndio uniachilie. Atakuwa na kushika, unamwambia si niko na kila stakabadhi, anakuondokea na we unaenda zako.
Sasa ukiangalia pikipiki yangu ni namba 11, hii reflector nikipinduka namba 11, wow, na natoka kijijini.
Hiyo namba tuliweka sababu ukibeba mtu kumuumiza na ukimbie, akisoma hiyo namba yako hapo nyuma, hiyo namba yako haiko kwa polisi, iko makutano, itakuwa easy kukamata wewe.